ChaKijani. ChaKijani. Switch.
Ila niko na dada yake mkubwa na Shishi Baby.
Oh yeah.
Amzungumzia Shilole. So ni dada yake ambaye wamezaliwa pamoja. So kwanza atajitambulisha, anaitwa nani, then tuanze kupiga naye mastori kibao.
Mimi naitwa Zainab binti Muhammad, kwa jina lingine naitwa Mama Amina, dada yake na Shishi Baby.
Huko ni ZZ tu, kuna Zuena, kuna
Eh.
Zainab
Zaina.
Mm.
binti Muhammad. Sio Zuena binti Muhammad.
Eh. Mama Amina.
Mama Amina.
Mama Amina anaitwa.
Hapakosekani nani?
Eh.
Ni ZZ tu huko. Zuena,
Eh.
Zuena Zainab
Zainab.
Eh.
binti Suleiman Malizia.
Zubeda anaweza kawepo huenda.
Huenda.
Huenda Zubeda of course ipo.
Lakini pia ni Mama Amina.
Ray.
Utakuwa umemaliza tu.
Tuishie hapo. Anyways, sawa. So dada, tunatamani sana kujua kwamba Shilole kwanza tuweze kujua ni alikuwa ni mtoto wangapi kati ya watoto wangapi wa mzee Suleiman.
Oh yeah.
Shilole ni mtoto wa nne katika familia ya watoto watano.
Binti
Huyo kwanza alikuwa ni mtundu sana, cha kwanza. Kama kisanii sanii fulani hivi, vichekesho chekesho. Unaweza kukuta mmekaa hapo nyumbani kama familia, anaweza akaingia ndani akatoka akafanya jambo amkutegemea kama atalifanya jambo hilo. Anaweza akatoka akafanya kama vile ana act. Kama nakumbuka nyimbo moja ya Abdul Msambano yule aliyoitwa Natangana Njia. Na nakumbuka hapo alitoka siku moja ndani, akatoka kabeba, akachukua kiroba katia kama vile manguo vile, katoka kama vile akawa anaimba, akaanza kuwesi anaimba analia. Nikasema tukabaki tunashangaa tu sisi wote nyumbani pale. Nikasema huyu mtu sasa atakuwaje? Basi kuvaa nguo, alikuwa hapendi kuvaa nguo za kushona cha kwanza. Kama sikukuu inatokea tunashonewa nguo, mwenzangu alikuwa hapendi kuvaa, anavaa nguo zake za kujua mwenyewe. Yaani kama unavyomuona sasa hivi vile nguo alikuwa anavaa suruali suruali nini, anavaa soksi miguuni, anaweza akavaa nguo akachafana soksi akavaa.
So nataka tuchana kwanza Shilole kwamba ni mtoto wangapi kati ya watoto wa mzee Muhammad.
Suleiman.
Sio Suleiman bwana, na wewe umrudi kule kule Muhammad, Zuena Muhammad. Zainab binti Muhammad. Na ametueleza pia Shishi alikuwa ni mtoto wa aina gani. So hivyo ndivyo ambavyo Shishi alikuwa mtu fulani hivi wa vituko sana. Sometimes amekuwa anawaektia sana hadi analia. Sio msiba lakini analia. Sasa huyu atakuja kuwa nani? Yaani wapo Tabora hata Igunga hapo hata hawaelewi mwigizaji atakuwa nani, yani hawaelewi.
Mm.
So hivyo ndivyo ambavyo Shilole alikuwa. Lakini Zuena au Shishi kama ambavyo wengi tunamfahamu ni muongeaji sana, ni mcheshi sana. Sasa tunataka kufahamu kutoka kwako dada, kama mtu ambaye umekuwa naye pamoja, ni mtu ambaye toka utotoni yuko hivyo, anaongea sana, ni mcheshi sana, au hii kuja kuongea imekuja ukubwani?
Yaani hiyo kiukweli siwezi kusema uongo, mimi sipendi kusema uongo. Huyo alivyo unavyomuona muongeaji tangia nyumbani ndio hivyo, alafu mbabe mbabe. Ndio alivyo hivyo tangia mwanzo alivyo, mcheshi mcheshi.
Anasema Shishi bwana alikuwa mbabe, yani alikuwa mbabe toka udogoni. Kwa hivyo vitu ambavyo watu wamekuwa navyo bado vinaendelea. Lakini sifa yake kubwa mtaani ilikuwa ni nini?
Alikuwa anajulikana sana kuliko hata mimi dada yake. Na jina alikuwa anamuita Zena Baba Jiwe. Maana kila mtaa alikuwa anajulikana, yeye alikuwa mtu wa watu sana. Yaani hamna nyumbani asiokuwa anamjua huyu.
Amesema Zuena beba nini?
Baba Jiwe sio.
Beba. Aise. Huo ndio mtaa ulikuwa unamfahamu hivyo, si mbabe?
Mm.
Mbabe, wewe beba jiwe.
Mbeba jiwe.
Ukizingua tu utakula za kwako faster faster.
Mm.
Lakini ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kufanya kitu gani au kuja kuwa nani ukubwani?
Ndoto yake kama ndo alivyokuwa vitu anavyovifanya, alikuwa anavifanya vitu tunaona kama vitu vya kawaida, lakini ndo kama hivyo alivyokuwa ndo hivi. Naona ndo hivyo. Alikuwa anafanya vitu vingine vya muziki muziki, usanii usanii, ana HH. Yaani alikuwa anapenda kujishughulisha mambo mengi mengi tu, vitu vya yaani kufanya fanya biashara, yaani vitu vingi vingi tu. Maana alikuwa yeye mara hivi mara hivi anashika hivi anashika hivi, ndo hivyo.
Na okay. Lakini tunatamani kufahamu upande wa pili wa Shilole, akikasirika huwa yuko vipi?
Yaani akikasirika kaa naye mbali tu. Akikasirika yaani kaa naye mbali. Mpaka hasira zake zitakapopungua, hasira zake zikiisha anakuwa anasahau, ni mtu wa kusamehe lakini anaga shida.
Kaosha mwenyewe ndio beba jiwe. Anasema akikasirika unafikiri inakuwaje?
Mbeba jiwe tena.
Kaa naye tu mbali.
Subiri hasira zake zipungue, atarudi sawa na mtayamaliza. Lakini tabia yake kubwa kutoka utotoni, kutoka anakuwa na mpaka sasa hivi ni ipi?
Tabia yake yeye ndo kama hivyo, alikuwa anapenda kutembea tu. Umeona, alikuwa anapenda kutembea tembea sana, kukaa nyumbani kutulia hivi, kutoka shule tusheni nini, anakutembea rafiki zake. Haya mambo ya nani ya usichana wake, labda mambo ya muziki muziki hayo siwezi kujua sana, maana mimi nilivyokuja kukua baadaye nikaja tukaachana naye. Lakini alivyokuwa nyumbani alikuwa anapenda kutembea tembea sana, ndio maana kajulikana sana huyo kuliko hata mimi dada yake.
Okay. Lakini tunajua kila mmoja bana huwa ana historia yake au kuwa kuna tukio ambalo ameshawahi. Kila mmoja wetu hapo of course ashawahi tukio enzi hizo.
Mm.
Either kwa kujua au kwa kutokujua, lakini ndio tukio alishawahi kufanya. So naomba kujua kwa upande wa Shishi Baby, Shilole, ni tukio gani ambalo alishawahi kulifanya kipindi anakuwa na kama dada yake unalikumbuka la mpaka leo? Hebu tusimulie ni kitu gani na ilikuwaje?
Tukio alikuja kulifanya yaani alifanya tukio moja kubwa kuja kulisahau. Mimi niko darasa la 7, tulikuwa tunafanya biashara, tunafundisha kupika mikate, kwa tunapika, tunauza ndizi, tunavundika, tunauza ndizi. Aliuza ndizi, mikate, hela zote akazichikicha. Asubu alivyokuja kaka anataka mahesabu, hela alivyomkabidhi hela zenyewe zilikuwa zitoshi. Akaambiwa na kaka kalete fimbo. Alivyoambiwa kalete fimbo tu, kurudi tena nyumbani, uongo zangu. Alirudi asubuhi yake, mimi naenda shuleni na yeye, tulikuwa tumepishana madarasa mawili, mimi nilikuwa darasa la 7, alikuwa darasa la 5. Sikufichi dada, wallahi wa billahi, alikusanya nguo safi na chafu, akatafuta, akutafuta begi, yeye alichukua kiroba, akatia nguo humo. Sasa mimi na huruma, nikasema kaka yangu ni mkali, kaka yetu ni mkali, yeye mwenyewe anajua. Nikaona nikimwambia kaka huyu anataka kuondoka Tabora, nikaona ngoja kwanza mpaka apande basi kwanza. Akapanda basi, alipopanda basi mimi namuona linaondoka, ndio narudi mimi ndani kumwambia kaka Zena anaondoka, akapanda basi anaenda Tabora. Kaka ananiambia kwa nini ananiambia mapema? Nikamwambia mimi ndio sasa hivi nimemuona. Kaka alichukua baskeli akamfuatilia. Bahati nzuri gari ilikuwa imesimama sheli, ndio kumkuta huko sasa. Alipofika pale kaka ndo anavyonihadithia sasa, alipofika kule anaulizia, jamani, kuna ndugu yangu kupanda gari humu. Sasa anajulikana, watu kuangalia, kila mtu anaona mtu hayupo, kumbe mtu kafika kajificha siti chini ya siti. Baadaye ndio watu wakasema kuna huyu kama kuna mtu. Alivyotoka pale kaka akaanza kumpiga Zena ngumi ngumi, akatokea kuna mtu unaambiwa akampiga kaka ngumi ya hatari. Akaambia huyu ni mdogo wangu jamani. Watu walivyomwona wakasema huyu mtu na ndugu yake, kwa anajulikana huko nyumbani, huyu mtu na ndugu yake. Alipofika nyumbani sasa anamwambia kaka, anambembeleza tena mdogo wake, anamwambia sasa wewe ndio mdogo wangu nakutegemea, wewe ndio upo shapu, dada yako anakuwa shuleni, yeye bize kupika, wewe ndio na wewe ndio unafanya biashara, nitakusamea. Alimsamea kweli. Hiyo ndio tukio sasa kuja kulisahau.
Kupika ilianzia zamani.
Mm.
Kumbuka ilianzia zamani.
Na biashara pia ilianzia zamani.
Ilianzia zamani toka mikate.
Mbona hapo alikuwa anauza ndizi sijui nini. Kwa harakati za Shilole zilianzia zamani.
Lakini bahati mbaya ni kwamba Shishi alichikichia hela zote.
Anataka kuingia zake Tabora manispaa sasa.
So akaona sasa hichi kipigo kitakuwa cha mbwa koko.
Hapo sasa.
Subiri kwanza, ngoja nichukue nguo zangu safi na chafu, itajulikana huko.
Mm.
Kwanza nachukua kiroba, begi la nini kwanza eh.
Kiroba, begi la nini?
Mm.
So akapanda zake basi, lakini bro
Hiyo unajua yale mabasi yale mzee.
Mm, siyajui.
akachukua baskeli
We?
Siyajui.
na
Yale mabasi mzee, siti ndefu namna hii.
Ehe.
Alafu yale mabasi yale kigodoro chembamba.
Mm.
Watabora wanaelewa.
Unanielewa bana? Alafu juu kuna carpet tu jekundu au la kijani.
Eh.
Unanielewa?
Ehe.
Ndo basi hizo sasa.
Alafu miguu sasa ndio inakuwa inaning'inia. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwa chini pale ukajiminya. Kwa hiyo inaipatia picha.
Eh.
Basi yenyewe nani, basi lenyewe limekata ringi.
Unaielewa?
Basi limekata ringi.
Vumbi jekundu.
Hatari.
Vumbi jekundu.
Hatari ukitoka humo mzee.
Eh.
Watu wa Tabora wana hiyo historia.
Unanielewa bana?
Yeah, okay.
Eh. Toronto.
Yes. Ilishawahi kutokea Shishi kwenye maisha yake kipindi anakuwa kukata tamaa?
Kiukweli hilo hamna, alipambana sana, kaanza kupambana tangia, yani bado sana. Kaanza biashara yule bado. Kapika mama ntilie pale nyumbani, biashara tulikuwa nauza genge, na mimi nikiwepo nilikuwa namsaidia saidia nikiwa pale nyumbani. Kaanza kujitegemea akiwa bado mdogo.
Ilianzia zamani sana.
Yeah, mama ntilie kitambo.
Mm.
Ilianzia zamani sana. Shout out to her by the way.
Yeah. Oh yes, yeah.
She's doing very good.
Mm.
Lakini kama ambavyo watu wengi tunajua historia ya Shishi Baby Shilole, kwamba ni mtu fulani ambaye amepitia life fulani.
Yeah.
So natamani kujua changamoto ambayo alikutana nayo au alishawahi kupitia Shilole kipindi amempata binti yake ya kwanza. So labda natueleza.
Ni mitihani tu ya hapa na pale, ndio ndo kapambana mwenyewe mpaka kufikia hapo. Mitihani ipo ni mingi tu, yaani yeye ndo kama baba ndo kama mama.
Oh yeah, yeye ndo kama baba na yeye ndo kama mama, umeona eh?
Yeah.
So mchizi hata hataki kuniachia jamani, anataka kuimaliza kabisa.
Hatari kabisa yani.
Ni nini lakini?
Lamba sali.
Shalamba sana, labda nilambe vingine tena. Inaweza ikasaidia. Anyways, nashukuru sana dada kwa time yako. That's it kwenye ChaKijani leo. Na dada yake na Shilole ametuchana mastori kibao ambayo pengine hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na Shishi Mama Lao, sio?
Mama Lao.
Yes. That's it kwenye ChaKijani.
Yeah.
ChaKijani. ChaKijani. Switch.